Michezo safi, michezo moto, mgeni rasmi naye moto, viongozi moto, wazee wangu moto, Mwasiti moto. Pigeni makofi Mwasiti jamani, kajitahidi kweli kweli. Ndugu viongozi, wazee wangu, viongozi meza kuu, mheshimiwa diwani, wadiwani wa kata jirani, pamoja na viongozi wa chama pamoja na serikali, asalamu alaikum. Hapa wazee ni wengi, wazee shikamoni. Vijana wenzangu, mambo vipi? Mimi nisipoteze muda kwa sababu jioni imeingia, niseme maneno machache ili nitoe zawadi kwa washindi, si ndio jamani? Kwa maana maneno yashazungumzwa mengi, Mheshimiwa diwani kazungumza mengi ya chama pamoja na serikali. ASP Muro naye jirani hapa naye amezungumza mengi kwa kuwajenga vijana wetu, kuijenga jamii, lakini kuijenga amani ya nchi yetu. Mpigeni makofi mengi sana. Lakini wako viongozi, yuko mwenyekiti huyu mzee ana kicheko cha pekee yake, bwana mimi nakiiga nikitumie. CCM oye! CCM oye! Wazee safi, vijana je? Ndugu viongozi, wazee na vijana, niseme mambo mawili kabla sijatoa zawadi. La kwanza ni kuhimiza swala la sensa. Wenzangu wamelisema, lakini na mimi nalirudia. Siku ya tarehe 23 ambayo ni siku ya kesho, ni siku ya zoezi la sensa ya watu na makazi, na kauli mbiu ya sensa inasema sensa na maendeleo, jiandae kufanya nini? Haya, nirudie, sensa na maendeleo, sensa na maendeleo. Tuko tayari? Tuko tayari? Kwa siku ya kesho jamani, tuandae wale ambao watakuwa wanaenda makazini, si ndio? Tujiandae, tuweke vitu vyetu sawa, tuwape ushirikiano makarani wa sensa wanapopita kwenye maeneo yetu, tuwape taarifa zinazostahili. CCM oye! Sensa oye! Na kama ikiwezekana, kesho ni siku ya mapumziko kwa sisi wafanyakazi wa serikalini. Uongo kweli? Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza siku ya tarehe 23 ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo wale watumishi wa serikali, shime shime, tukae majumbani mwetu, tutoe taarifa zilizo sahihi kwa wale makarani wa sensa. Lakini tuwape ushirikiano wanapopita katika maeneo yetu, tuwajibu yale maswali yote yanayotakiwa tuwape yale maswali tuyajibu vizuri, si ndio? Kuna maswali ya umri, jinsia, ndoa, elimu, si ndio? Viwanja, mambo ya ardhi, yote hayo yataulizwa katika maeneo yetu. Taarifa hizo hazitatufunga sisi, au hiyo utaulizwa wewe si una ardhi kiasi gani. Sio kama unaenda kunyang'anywa. Wanataka ujue kuwa unamiliki ardhi ya kiasi gani ili waweze kuleta. Kama wewe ardhi yako inafaa kwa kilimo, unaweza ukaletewa nini, pembejeo au na mambo mengine, ili waweze kukuwezesha katika sekta hiyo. Lakini wanataka kujua kama kuna hati, tujiandae kuhesabiwa. Umeshasahau jamani, sensa na maendeleo, kila mmoja aje. Nataka niseme jambo la pili na la mwisho nataka niseme, ndugu zangu watu wa Mandewa, serikali yetu ya awamu ya sita imefanya mambo makubwa. Sasa tusipoyasema hatutakuwa mtendea haki Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, naye sio mwingine ni mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tupigie makofi mengi sana. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia amefanya mambo makubwa, likiwemo swala hili la sensa, likiwemo maendeleo ya barabara, ikiwemo maendeleo ya umeme, ikiwemo maendeleo ya afya, ikiwemo maendeleo ya elimu. Nani anabisha? Swala la elimu tuna madarasa chungu nzima, si ndio? Swala la afya tuna vituo vyetu vya afya. Mandewa rufaa majengo yanajengwa, tukienda vituo vya afya navyo vinajengwa, tukienda zahanati zinajengwa, fedha za madawa zimekuja za kutosha katika bajeti. Mpigeni makofi mengi sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Lakini vile vile tutoe salamu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida mjini, yupo anawasalimia sana. Lakini bila kumsahau jemedali wetu mwandaaji wa mashindano Mheshimiwa Baraka, mpigieni makofi mengi sana. Umetuleta pamoja, umetuheshimisha. Michezo ni burudani, michezo ni furaha. Lakini nataka niseme michezo imetajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ibara 236 ukurasa wa 286 umehimiza swala la michezo. Sasa michezo ni afya, si ndio jamani? Kwa rika zote, wazee na vijana. Na michezo, tunapofanya michezo, Inspector hapa sisi anani SP amesema tunapofanya michezo inatuzuia watu kwenda kufanya vitendo ambavyo havifai katika jamii, si ndio jamani? Vijana wakijihusisha kwenye michezo watacheza, wakirudi nyumbani wanaoga, wanakula, wanalala. Wazee tumekuja tunacheza bao, tunabadilishana mawazo, tunaendelea kuijenga nchi yetu katika amani na utulivu, lakini katika kuwaelimisha vijana wetu wasiende kwenye vitendo ambavyo havifai katika jamii. Kwa hiyo niwashukuru sana wazee wangu mliohudhuria na kushiriki michezo, jipigeni makofi mengi sana. Lakini swala lingine la mwisho niseme, ndugu zangu wana Mandewa, kata yetu ni kata kubwa na ni kata yenye mfano. Tuendelee kufanya yale mazuri, tuendelee kuunga mkono serikali yetu awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tuwaunge mkono viongozi wote wa serikali pamoja na chama ili kuleta maendeleo katika jamii yetu. Na Mandewa hakuna wasiwasi, wote tuko vizuri, naamini tutafanya mambo yaliyo mema kwa maslahi ya Mandewa yetu na wilaya yetu ya Singida mjini kwa ujumla. Nitoe salamu za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mama Lucia Andrea Mwiru. Lazima tuheshimu misingi ya dini. Ndugu zangu, la mwisho nataka kusema, nilipata ombi la uwanja wetu wa kuchezea bao, si ndio jamani? Sasa hawajaniambia sijui unagharimu kiasi gani.
Shilingi 100,000.
Shilingi 100,000. Wale wazee wangu, si ndio? Uwanja wa bao unapatikana kwa shilingi 100,000. Na leo ni tarehe 20 ngapi? 22. Tarehe 25 mje mchukue ili tupate bao jipya. Tunapoenda kwenye mashindano ya mwakani tuwe na bao ambalo uwanja ambao uko vizuri, nyasi zake ziko safi, watu wakicheza ni kufungana magoli tu. CCM oye! Baada ya kusema hayo, niwashukuru wote mlioshiriki, nikushukuru ASP Muro na wewe kwa kuweza kushiriki na kutoa ujumbe mzuri na umetoa zawadi, Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini kushukuru Mheshimiwa Diwani kwa maandalizi mazuri na kushiriki pamoja na wananchi wako. Niende moja kwa moja kwa kutoa zawadi ili wengine waende wakapate sare.